Wamkirimu ndugu yao Muislamu kwa kumuosha na kumsalia na kumzika, basi madhambi yataporomoka kwa wengine, na hii ni kwa ijmaa ya ulama rahimahumullah. Na mjue kwamba kuosha maiti kuna fadhila kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi sahihi iliyoko katika Mustadrak al-Hakim kwamba man ghassala maitan fakatama alayhi ghafara Allahu lahu 40 marra, yeyote mwenye kumuosha maiti alafu akaficha zile aibu zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamsamehe mara 40. Katika riwaya nyingine hadithi yasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe kabairi dhunub 40 zile alizofanya. Waman kafana maitan kasahu Allahu min sundusin wa istabraqin fil janna, na yote mwenye kumkafini maiti Allah anamvesha sundus na istabrak kesho peponi. Na waman hafara li maiti qabran faajannahu fihi ajra Allahu lahu min al-ajri ka ajri maskani yaskanahu ila yaumi al-qiyama, na yote ile ambaye kwamba atachimba kaburi kumhifadhi maiti, amkinge, amheshimu, amhifadhi, basi Allah atampa malipo sawa na malipo yake muda ule unaoishi pale kaburini mpaka kufufuliwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo hizi ni fadhila kubwa. Hadithi hii fi raqam 1307 fi Mustadrak al-Hakim, na Albani sahahahu fi sahihi targhib wa tarhib biraqami 3492. Hizi ni fadhila za mtu yoyote ambaye kwamba atamuosha maiti, Allah yamsamehe dhambi zake, kabairi dhunub, na mwenye kumkafini Allah atamvesha sundus na istabrak za peponi, na yule ambaye kwamba atachimba kaburi kumkirimu ama kumzika maiti Muislamu mwenzake, basi Allah tabaraka taala anamlipa malipo muda ule ule maiti atakapobakia pale mpaka siku ya Kiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, mambo muhimu ambayo kwamba yafaa Muislamu akishakufa afanyiwe ni muhimu sana tuyajue. Idha mata almuslimu wafadat ruhahu nudiba tanfidhu alumuri taliya, akifa tu Muislamu roho yake kitoka pale, nyinyi mmekwenda kumtembelea, ni mgonjwa, mwamtilia dua, mara tu mkampata yuko kwenye sakaratul maut. Pale akiwa kwenye sakaratul maut, jambo la kwanza mpatilize taghmidhu ainai, mfumbe yale macho yake, na vile vile ule mdomo wake funikwa usije ukanini ukafunuka ukawa hawezi tena kuufunga. Pale ni sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza pale alipoingia kwa Abi Salama radhiallahu anhu, naye yuko kwenye sakaratul maut, basi akampatiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa fi sakaratul maut, akamfumba yale macho yake, kisha akamwombea dua, dua inda taghmidh al-ainain. Tumefunzwa dua hii, unapomfumba maiti macho yake kwenye sakaratul maut pale yuafa, basi mpatilize kumfumba macho yake, kisha usome dua hii, bismillahi wa ala millati rasulillah allahumma yassir alayhi amrahu wa sahhil alayhi ma ba'dahu wa as'idhu biliqa'ik. Hii ni dua tumefunzwa, na wakati huu wale wenye haidh na nifas na janaba hutolewa kwa sababu kuna hudhuria malaika kuitikia dua hii. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza, maiti akifa tu hufumba macho yake na akasomewa dua hii, bismillah wa ala millati rasulillah allahumma yassir alayhi amra wa sahhil alayhi ma ba'da wa as'idhu biliqa'ik. Alafu jambo la pili, pale maiti akishakufa yalainishwa viungo vyake vyote, mikono, miguu. Na mara nyingi sisi tuna tabia kwamba maiti akifa usiku tumweka mpaka siku ya pili. Sasa ule usiku wote ule ni wajibu kwa wale wanaomhudumia maiti wamlainishe mwili wake kwa kumpaka mafuta, kumlainisha viungo vyake, mikono, miguu, yani sehemu zote, ili iwe ni wepesi katika kumuosha. Jambo la tatu, maiti huwekwa kitu kizito kiasi ala batnihi kai la yantafih, ili kusudi lile tumbo lake lisipate kuvimba akaleta mandhari ya kutishia. Ni sunna kuwekwa kitu kama jiwe kiasi hivi, ili tumbo lake lisije likaanza kufura. Kama yundabu satru jamii badanihi bithaubin khafifin, kama vile vile inavyokuwa ni sunna mwili wake mzima anini afunikwe nguo anapokuwa ataka kuosha. Alafu vile vile bila shaka atakuwa amekufa na nguo zile alizofia nazo, zile nguo zatolewa, avuliwa, ama kama mwezi kumtoa basi mnamkata kwa makasi, alafu anawekwa kwenye kitanda cha usutu au sehemu nyingine yote ambayo kwamba itakuwa ni wepesi, alekezwe miguu yake hivi kuelekea kibla, itakuwa ni vizuri zaidi ile wakati wa ihtidhar. Kisha mtu wa karibu wa kwake nyumbani, family member, ndo amshughulikie katika kumtayarisha. Ndugu zangu katika imani, ma yajibu fi'luhu lilmuslimi ba'da mauti, Ni mambo gani yapasa Muislamu kisha kufa? Sasa tushahakikisha amekufa na tuko tayari kumtayarisha. Jambo la kwanza, yundabu almubadaratu fawran ila tajhizi, ni sunna haraka haraka tumwandae, tumtayarishe, tumpeleke. Ikiwa ni mwema haraka haraka akimbilie mazuri yake, na ikiwa ni muovu kama mnavyojua huwa ni balaa na ni adhabu kwake, na napiga makelele, wapi mnanipeleka? Lakini yule mwema huwa ana hamu, ataka kwenda kujionea yale mazuri yake. Na jambo la pili ni al-isra'u biqada'i dain, tufanye haraka kulipa madeni yake. Nafsi ya mu'min inakuwa ni muallaka, hatakuwa katika amani kwenye kaburi lake ikiwa amekufa ana deni. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nafsul mu'min muallaqu bidainihi hatta yuqda anhu. Jambo la tatu ni al-isra'u bitafriqi alwasiya, kaacha wasia wake ameandika, basi tekelezeni wasia wa yule marehemu. Na jambo la nne, jumhurul ulama wasiokuwa Hanabila, yani Shafi na Malik na Ahmad, wanasema hamna vibaya kutangazwa kwamba fulani ndugu yetu, jirani yetu, sahibu yetu katuacha na atazikwa, atasaliwa msikiti fulani na kuzikwa makaburi ya sehemu fulani. Ni vyema kabisa vile vile watu kuambizana habari ili yule aliyekufa apate kusaliwa na watu wengi. Ndugu zangu katika imani, uharaka wa kutayarishwa maiti ndio sunna, lakini sisi leo ya asafa kwamba tumekuwa mara nyingi tunachelewesha maiti zetu kuzikwa. Imekuwa ni kama ni ada, mtu aweza akafa asubuhi akazikwa siku ya pili jioni, ambapo ingelikuwa ni dharura, kuna budi amekufa usiku, basi saa 4 yote azikwe au mchana baada ya dhuhuri azikwe, lakini kwa kuwa lazima asubiri watu wake watoka mbali, leo tuhalifu sunna, tumchelewesha maiti. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu asema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lahu ya Ali. Sayyidina Ali asema Mtume siku moja alimwambia, ewe Ali, thalathun la tuakhirha, mambo matatu siyacheleweshe. As-salatu idha atat, ikifika time ya swala haraka haraka usikose kuswali. Wal janazatu idha hadarat, na jeneza mtu kishakufa tayarishwe haraka haraka shughulikiwe, aoshwe asaliwe. Wal ayyimu idha wajadat laha kuf'an, na mwanamke ambaye hajaolewa akipata mwenzake kufu yake haraka haraka isicheleweshwe ndoa. Mambo matatu hayafai kucheleweshwa. Swala, afdalul a'mali as-salatu ala awwali waqtiha, swala mtu hafai kuchelewa kuiswali. Jeneza lisicheleweshwe, haraka haraka azikwe maiti. Alafu na msichana akipata mwenye kumstiri basi haraka haraka shughuli pa mahari, isicheleweshwe harusi. Na Abu Huraira radhiyallahu anhu tupikilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, asri'u bil janazati fa innaha in taku saliha fa khayran ma tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu fi riqabikum. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba harakisheni kuzika, kumpeleka maiti mahala pake. Ikiwa maiti ni mwema, basi inakuwa ni khairi kumtanguliza haraka haraka akajione mazuri yake, na ikiwa ni mbaya, ya laita ya asafa, maangamivu, itakuwa basi ni shari mmebeba kwenye migongo yenu au kwenye shingo zenu. Ndugu zangu katika imani, masala haya ya kuosha maiti, tuangalie hukumu ya kuosha maiti. Hukmuhu fardhu kifaya, na dalili ni pale hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma alipotelezea kwamba yule aliyekuwa katika haji akaanguka kwenye ngamia wake siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ighsiluhu, akamwambia jamaa zake, ighsiluhu bima'in wa sidri, muosheni huyo kwa maji na mkunazi. Ni kina nani wastahiki zaidi kumuosha maiti? As-sahih, ukweli wa mambo kwamba yule aliyemuhusia, mathalan mzee wako alikuhusia, mwanangu, mimi nikifa wewe ndio utakayeniosha. Au kama ni mama awambie mabanati zake kwamba mimi nikifa sitaki kuoshwa na watu wengine, nataka kuoshwa na nyinyi. Kwa hivyo aula nnasi bil ghasli ni yule wasiyu yule ambaye kwamba ametoa wasia fulani ndio anioshe, kama ilivyothubutu Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alihusia an taghsilahu zawjatahu Asma radhiallahu anhuma, yani alihusia kwamba mimi nikifa mke wangu Asma bint Umais anioshe. Na vile vile Anas bin Malik kahusia atakapokufa nani Muhammad bin Sirin amuoshe. Sasa baada ya usia, daraja ya pili tunaangalia ni kina nani anapo kwamba yafaa zaidi pia umuoshe, aqaribuhu, jamaa zake yule maiti. Na katika aqarib tunaangalia al-usul. Usuli ni kama vile babu na baba. Mtoto kafa, babake yuko hai, basi babu aula min ghasli waladihi au ibnuhu, yani mtoto wake aoshwe na babake, au babu yuko amuoshe mjukuu wake. Alafu furu, mzazi amefariki ameacha watoto wake, watoto wale ni babu aula waoshe. Kisha baadaye ikiwa kuna watoto, kuna ndugu zake, ndugu zake wamuoshe. Lakini utakuta leo subhanallah, twavunda sheria, Hatufuati nidhamu, mtu ankufa badala ya kuoshwa na jamaa zake wa karibu waoshwe na watu wengine wa kando. Haya ni makosa, si sunna. Sunna ni yule mtu wa karibu. Na katika kuosha maiti si lazima kuingia watu 20 kumosha maiti mmoja, hapana. Watu watatu, watano, ikizidi saba. Lakini kwa kuwa leo tumekhalifu sunna, utakuta subhanallah karumu kamoja kadogo watu zaidi ya 20 wameingia hata kumosha maiti mmoja. Si sawa, tukhalifu sunna. Kwa sababu gani aingie jamaa yake? Kwa sababu maiti ni mwanadamu, ni dhaifu, waweza kuwa ana aibu, zile aibu zitaenea, kila mtu atajua maiti fulani alivyokuwa kioshwa alikuwa na ila kadha kadha wa kadha. Kwa hivyo si vyema kuingia watu ajanib, wale aqaribul mait wabaki wao wamshughulikie kumosha maiti wao. Sharuti za kuosha, tunaenda inshallah theory kwanza, alafu baadaye tuwaonyesha namna ya kuosha maiti kwa njia ya sunna aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharuti za kuosha maiti inda al-Hanabila sema kwanza alislam, Muislamu amuoshe Muislamu mwenzake. Haisihi Muislamu kumosha kafiri, kwa sababu kuosha ni ibada, walaysa alkafiru min ahliha, na huyu kafiri hayumo katika ibada hii ya kuosha. Alafu jambo la pili an-niyya, innamal a'malu binniyat, watia nia kumosha yule maiti, na nia si kutamka maneno hapa, nia mahaluha alqalbu. Alafu mtu awe na akili timamu, yani na ujuzi, ni hodari, afahamu namna ya kuosha. Na ndugu zangu katika imani, huyu maiti anapooshwa zile gharama za kumwoshea nani anayelipa? Nafaqatu takfini wa mu'natu tajhiz min tarikati almayit, ay min malihi alkhas, yani maiti afati sheria ajizike mwenyewe. Zile gharama za kununua sanda, za kununua kafan, kuletwa ubao, nini, zote zile ni gharama. Asli sheria ni kwamba maiti ajizike mwenyewe. La mwenyewe ameacha watoto wake watano, na wale watoto kusema baba, sisi tukuomba ukifa tukuzike sisi. Mzee akiridhika hivyo ni sawa, au vile kimila kidesturi kwamba tumezoeleka kwamba tayari wazazi wengine mashallah hawataki kuwasumbua watoto wao, washajiwekea sanda, ni sawa, ni vizuri, ni sunna jiwekea sanda yako, ni faradhi kwamba anytime ukikufa ushajiwekea sanda yako itakuzika. Kwa hivyo hizi gharama zatolewa katika zile alizoacha maiti. La watoto wenyewe wameridhiana kwamba sisi baba yetu tutamshughulikia, tumuoshe, tumzike, tumkafini, tumfanye kila kitu, ni sawa, lakini asli ni kwamba mpaka ifanyike kwa pesa za yule marehemu. Alafu vile vile ma yustahabu fil ghasili, katika kumosha maiti, yule anayemosha ni kitu gani muhimu yapendezwa au ni sifa gani afawe nayo? An yakuna alghasilu thiqatan aminan arifan bi ahkami alghusl, yule mwenye kumosha maiti vile vile awe ajua zile sheria au ni mwaminifu kwanza, hatataja aibu za yule maiti, anajua hukumu zake, sheria zake, atamosha vipi. Kisha vile vile asitiri zile aibu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumosha Muislamu maiti Muislamu akaficha zile aibu zake, basi asamehewa dhambi zake 40 au kabairi dhunubi alizofanya mara 40. Na vile vile akimchimbia kaburi kumstiri, walipo malipo ya zile siku atakazokaa yule maiti la yaumil qiyama. Na mwenye kumkafini maiti Allah anamvesha sundus na istabraki ya wapi? Ya peponi. Kwa hivyo ni muhimu yule mwenye kuosha awe ni mtu mwaminifu na anajua sheria za kuosha. Jambo la pili katika ma yustahabu lilghasl an yakuna hasaba wasiyati almait, ni vema yule mwenye kuosha awe pengine amehusiwa au maiti kausia fulani amuoshe. La hakutoa wasia, basi kama tulivyoelezea wale aqaribul qaribina wa mwanzo, usul, baba, babu, kama ni mama, nyanya, amuoshe binti yake na namna hiyo. Hakuna ndugu, yani family members, ili usipate kutoa habari za nje. Alafu ikiwa hakuhusia maiti, ni hivyo tulivyosema, naam, familia wa kwanza kuanzia usul, kisha furu, kisha wale ndugu zake. Na wanawake wanaoshwa na wanawake wenzao, na wanaume wanaoshwa na wanaume wenzake, isipokuwa tu katika sheria yafaa mume kumuosha mke wake au mke vile vile kumuosha mumewe ikiwa atakuwa ana ujasiri na uwezo. Ndugu zangu katika imani, tunakwenda moja kwa moja kwenye tajhizul maiti wa salati alayhi wa dafni. Naam, katika kumwandaa maiti yajibu taghsil almaiti almuslim, maiti muislamu yote akifa lazima aoshwe, isipokuwa kuna baadhi ya maiti hawaoshwi, na hawa ni wale waliokufa katika jihadi fil ma'raka. Shahid aliyekufa katika ma'raka la yughassal wala yusalla alayhi, haoshwi wala hasaliwi, bali anazikwa na zile zile nguo zake alizofia nazo na alama zake za damu, kwa sababu atafufuliwa na harufu nzuri ya miski, li'annahu mata shahida. Na kwa ajili hii Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yughassil qatla Uhudin wa lam yusalla alaihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam wale shuhada Uhud walipouliwa kwenye vita, kina Sayyid Shuhada Hamza na wengineo, kina Mus'ab bin Umair na wengineo, hafadhat likitabillah, wote wale walizikwa bila kuoshwa na bila kusaliwa, isipokuwa mmoja katika wale maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamzika sahaba mmoja akiitwa Handhala bin Amir, kulitokea maajabu, maswahaba wakashangazwa, lile kaburi lilianza kuchimbuka kutoka maji. Subhanallah, maswahaba kumwambia ya Rasulullah, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mbona kaburi hili lachimbuka maji, latoka maji mengi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyu ni Handhala bin Amir, jana alikuwa ni bwana harusi yeye. Aliposikia asubuhi haya ila aljihad, watu wanaelekea Uhud kwenye jihad, yeye alitoka hata hakujali. Subhanallah, alikuwa amelala na mke wake, alitoka na janaba lake akaja kwenye jihad akauliwa, yani kutila shahidan wa huwa junub, ameuliwa hali ya kuwa ni shahidi, hali na janaba lake. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewateremsha malaika kuja kumosha Handhala bin Amir, ndio kaitwa ghisilul malaika. Huyu kaoshwa na malaika janaba kwa kuwa alikufa hali ya kuwa na nini? Na janaba. Na asli kwamba hawa hawaoshwi wala hawasalimu. Ndugu zangu katika imani, ni vema yule maiti baada ya kufa kuwekwa kwenye kitanda, alekezwe vizuri miguu yake, kitanda ambacho kwamba kitakuwa kimetengenezwa special, akioshewa yale maji yatateremka mahali pazuri. Alafu vile vile yule mwenye kumosha maiti ujue kwamba maiti anaoshwa na maji ya kawaida. Kwa sababu gani? Kama siku hizi ni siku za joto, ataoshwa kwa maji haya ya kawaida. Kama siku za baridi, kuna baridi sana, vile sisi hatuwezi baridi, tuoga na maji moto kiasi, na maiti naye vile vile ataoshwa na maji moto kiasi, yale warm water. Kwa hivyo hali hiyo ndivyo inavyotakikana, yani yataadha almayitu mithla ma yataadha alhayy. Huwezi kumosha na maji moto kamchoma choma, Allahumma iwe ni dharura, pengine na uchafu utabidi tumike maji moto, lakini haya maji unayogea wewe sahihi ndio yale yale maji ambayo kwamba yafaa ya kawaida oshe maiti. Lakini imekuwa watu lazima wafanye moto hata siku za joto. Hapana, maji kufanywa moto ni zile siku za baridi sana. Maiti vile vile siku za baridi naye yafaa aoshwe na maji ya moto kiasi. Alafu vile vile wanaosha maiti wamsitiri uchi wake. Kuna adabu na nidhamu kwamba yule maiti lazima asitiriwe. Kwanza tukiangalia maiti ya mwanamume uchi wake ni upi? Ama binisbati lirajuli ma baina sutrati warukba, yani maiti uchi wa mwanamume ni baina kitovu na rukba, magoti yake. Ndio utaona ndugu zetu nchi za Kiarabu wakiosha maiti wao wanastiri ile sehemu ya nini, ya kwenye magoti, baina rukba wa sutra, yani sehemu ya uchi wake. Lakini hizo sehemu zingine miguu utaiona vile vile na kichwa kama vile nitakavyoonyesha. Lakini maiti wa mwanamke anaoshwa akiwa amefunikwa mwili mzima, yani satra bijamii badaniha. Naam, japokuwa sisi hatufanyi vile ilivyoelezwa hapa, tuamosha pia mwanamume tukiwa tumefunika mwili mzima, pia ni sawa, haina neno. Tayib, kuna vitu ambavyo kwamba vatumika zinaitwa adawati taghsilil maiti, vitu ambavyo kwamba vafaa kumwoshia maiti. Sisi tutumia sabuni, lakini alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunza watu waoshe na mkunazi, kisha na mwisho tie kafur. Sasa wakati ule kulikuwa hakuna sabuni, ikabidi sasa kuchukuliwa maji ya unga wa mkunazi ule uchanganywe na maji toke povu, lile povu ndio lamsafishia maiti, amlainishia mwili wake. Na maiti kuoshwa ni aidha josho moja tu mara moja, au kama ana uchafu zaidi mara tatu, au mpaka mara saba, yategemea na ule maiti. Na kabla hajaoshwa kuna mambo muhimu. Haya matayarisho yao tutaweka kabisa: mkunazi, kafur, sabuni, mafuta mazuri yale miski, alafu kufaa zile za kuvaa gloves, makasi na vitu vingine, pamba, vote hivi vafaa viwe ndio maandalizi yake. Baadaye tukija kwenye kafani, mwanamume huwa anakafaniwa na nguo tatu peke yake, thalatha la five. Mwanamke ni nguo tano, lifafatani, shuka mbili zile, na izar, izari kama kikoi, alafu na kamis, kamis ni dera latobolewa katikati ili ufuniko kuanzia juu mpaka chini, alafu na khimar, khimari ni kama kofia au kwa lugha nyingine tuita mtandio. Kule Sudan wanatengeneza kama kofia boshori vile anaveshwa. Nchi zingine za Kiarabu kama Kuwait na Saudia au na Kahira pia Masri, wanachukua kama ile mtandio kawaida, anafungwa vizuri kama vile anavyovaa hijab, kisha anatatilo na hiyo kamis anavishwa, alafu na lafafateni za mwisho na ile izari na kuwa kati. Inshallah tukija kumkafini maiti wa mwanamume tutaona vile inavyofanywa, na hii ya mwanamke ni tofauti. Mwanamume nguo tatu na mwanamke nguo tano. Tayib, taghsilul mait, naelezea theory kwanza. Kama tulivyosema, atavuliwa zile nguo zake alizovaa, sawa. Kisha amewekwa pale kwenye kitanda. Step ya pili ni kwamba atakalishwa, Akamuliwe birifqi wa suhula, yuasaru batnahu birifqi wa suhula, anakamuliwa ili kama kuna chochote kitoke kwenye makhrajai, baadaye asafishwe, atabawadhishwe, awe safi. Namuona sasa hiyo picha chache inaonyesha kwamba amechukua mfereji, anamsafisha sasa, baada ashahakikisha kwamba uchafu wote umetoka kwenye tumbo lake. Kisha ndiyo step ya kwanza twamuosha kabla hajaoshwa. Thumma yuwadhauhu wudhu as-salati, anatawadhishwa maiti kama ule udhu wa swala, kuanzia kuoshwa mikono miwili, kisha kwenye madhmadha na istinshaq anaoshwa tu mdomoni mwake pale kwenye meno, na vile vile kama kuna uchafu kwenye pua anasafishwa, na au saa zingine unamziba pua ili maji yasingie kwenye pua, kisha anaendelea kumuosha mikono yake, mashu ras, kumpangusa kwenye kichwa chake na miguu yake. Ukishakumaliza udhu kiukamilifu, ndio sasa baadaye unaanza kumuosha. Hapa hawa wanatumia sidra, lakini sisi leo tunaweza kutumia sabuni. Kwanza tukatumia sabuni kwenye josho la kwanza, mnamuosha kuanza upande wa kulia polepole na sabuni, kisha mnampundua mgongo wake ulio kulia, mnamuosha vizuri. Alafu upande wa kushoto, upande wa kushoto vile vile naoshwa, kisha mwamgeuza huku wamuosha, huku wengine wamsafisha kabisa. Sunna ni kuoshwa mara ngapi? Mara tatu. Mwanza kulia kushoto, kulia kushoto mpaka mmalize. Baada ya kumaliza, unaona sasa napinduliwa upande wa pili ule upande wa kushoto. Wa yustahabu an yaj'ala fil ghaslati al-akhira shay'an min al-kafur. Hii kafur hikma yake wanavyosema kwamba kwanza ina harufu nzuri, pia huwekwa mwisho kwa sababu ikiwekwa mwanzo itayayuka kwenye maji, na hikma yake inasaidia kumprotect, kumhifadhi huyu maiti asiharibike haraka, na ina harufu nzuri na inamhifadhi asiharibike. Vile vile wale hasharati au wadudu wale watakaoingia kwenye mwili wake pia ina take time mpaka kuoza ndani ya kaburi kwa sababu hii kafuri. Kwa hivyo hii inawekwa mwisho, kisha ndio baadaye anaanza kukafiniwa. Tayib, kabla akishakumaliza ile kuwekwa kafuri, kisha ndio anakaushwa. Na zile kafan ni sunna, yujammaru al-akfanu bilbukhuri, zinatiwa harufu nzuri, zinafukizwa kwa harufu nzuri. Kisha baadaye maiti kwenye kafan kupakwa mafuta kwenye mwili wake, zile sehemu zake a'dha'u sab'a lisujud, kuanzia kwenye jabha pala uso na kwenye mikono yake toa harufu nzuri, miski aswad ile miski nyeusi au mafuta yote hata ya Hollywood, kwenye paa la uso, kwenye mikono yake, kwenye magoti yake na kwenye nini na kwenye miguu yake. Zile a'dha sujudi saba alizokufanya ibada, atakana kutana naye Mola wake hali akiwa na harufu nzuri, afanywa hivyo. Alafu masala kutumika pamba. Pamba inatumika kwenye sehemu mbili za dharura peke yake, pale kwenye iliatei, kwenye haja yake kubwa na ndogo, anawekewa pale pamba ili kusudi afungwe vizuri, na wengine humbesha kabisa kama pempa vile, ili muhifadhi. Lau kutatokea chochote baada ya kafan, itakuwa ile pamba inahifadhi. Na sehemu nyingine pengine maiti alikufa na donda na jeraha, anawekwa pamba. Yale masala ya kukafini, kukalafatiwa maiti, kutiwa pamba kwenye pua au masikioni hajathubutu katika sunna kabisa. Yataadha almaitu mithla yataadha alhai. Hivi wewe sahi tuchukue pamba tukujaze kwenye pua na kwenye masikio utasikia nini? Singokutia dhiki tu. Na maiti vile vile hafai kutiwa pamba puani wala kutiwa masikioni wala kutiwa kwenye vidole, kila mahali pamba, mji mzima pamba. Hapana, ni ile sehemu ya haja kubwa na haja ndogo, na ile sehemu ambayo kwamba atakuwa na nini, amedhurika ama na donda, amewekwa jabira lasika, ile bandage yafungwa na pamba namna hiyo. Kisha hizo kafani zinakuwa tayari hapo kwa kukafiniwa maiti. Na kuna maiti wengine mathalan waliokufa kwa ajili ya moto au baharini, wale mtawakafani vipi? Mtaosha vipi? Wale hawaosheki tayari, tayari maji ya bahari yashamuosha, ni kuchukuliwa tuna sanda, akatatiliwa, akasaliwa, baadaye akazikwa namna hiyo. Ndugu zangu katika imani, haya ndio baadhi ya masala ya taghsili almait. Sasa inshallah biidhnillah tutakwenda kwenye moja kwa moja kwenye maonyesho fiilia, ni practically aoshwa vipi maiti kwa njia ya sunna. Yani kama nilivyoeleza, tutaanza tatbikia kwa njia ya sunna. Taib, kwanza nauliza swali kabla sijaipata hii haya maelezo ya takfini almaiti. Tuangalie maiti mwanamume hali yake vile anavyooshwa na utaratibu wake. Tumesema naam, bismillahir rahmanir rahim. Maandalizi pale kisha kufa, kitu cha kwanza ni yule maiti kufumbua macho, akasomwa na dua, kisha baadaye, angalieni hii picha haina sauti, lakini nitakuwa nikuelezea. Yani katika sunna aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, maiti asitiriwe haraka, maandalizi yake kisha kufa tusicheleweshwe. Na katika maandalizi ni kuweka vile vifaa ambavyo kwamba vitahitajika kumwoshea Maiti huyu. Ni vifaa gani? Ndivyo hivyo hapo tuonyeshwa. Kuna mkunazi hapo, ile nyeupe kwenye jagi ni kafur, kuna makasi, kuna hizi pia kama pengine ana nywele kwenye makwapa yanyolewa, alafu vile vile sharib. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema acheni ndevu na mpunguze masharubu, ni sunna katika sunna alfitra. Ile mkunazi huchanganywa na maji ikatoka povu, na ile kafur inawekwa mwisho kabisa baada ya kuoshwa, ndio yachanganywa maji yake wakati wa mwisho. Na hizo unazoona nyingine, kuna bed sheet, kuna hizo nahitaji hizo mask kamama hizo, kwa sababu pia lazima awe amevaa hiyo, na kuna hizo kufazaini gloves alizovaa. Kisha pia saa zingine ikiwa amemkamua anafunga hiyo kwenye mkono ili kumsafisha kule kwenye sehemu za private, sababu ikitokea najisi uchafu sheria tu. Lakini ikiwa utamnadhifisha hivi hivi na hiyo ninio gloves, bila shaka najisi itabakia pale pale. Alafu hizo ndizo zimekuwa tayari za kumsaidia kumoshea, kumkafinia, kisha baadaye na kafani yake tatu zitakuwa zimekuwa tayari, thalatha la 5 na hizo vifita kisha kumkafini wafungwa vile. Kwa hivyo hizo ni mukawanati at-taghsil, vitu ambavyo kwamba vatumika katika nini kumoshea. Ndio sasa wanapanga sahihi, kabla hawajafanya lolote watakuja kumkalisha wamfanyie ta'sir al-batn. Nimesema kabla yote hayo, yeye amekufa na zile nguo zake alizofia, mtamuona vile namna atakavyotolewa hapo. Kwanza wanachanganya hizo vifaa vya kuoshea. Mkunazi imetiwa pale kwenye maji, inachanganywa ile inakuwa povu. Na siku hizo walikuwa hawana sabuni, mkunazi ndio sabuni. Na huu mkunazi unalainisha mwili wa maiti anapooshwa. Kisha na huku kwingine ameweka maji ya kawaida amechanganya na kafuri, anaweka tayari ile maji ya kafuri kwenye ndoo, na maiti ndiyo huyo sasa alivyokufa tu alihifadhiwa kafunikwa watu wasimuone. Sasa wataka kumbadilisha zile nguo alizokuwa amevaa. Sasa hawa wanafuata hii manhaj kwamba uchi wa mwanamume ni baina kitovu na ni rukba, magoti. Katika kumosha kwao watamuona anamuosha uso uko wazi na miguu vile vile iko wazi. Sasa wanamvua zile nguo alizofia nazo. Kumvua hivi hivi ni ngumu, limbidi sasa wazikate. Zitakatwa zile nguo, zitakatwa na makasi, wajitayarisha kumtoa zile nguo alizofia nazo, kisha ndio waanze taratibu. Hiyo ishatolewa ile kwa amefunikwa nayo. Sasa kitu cha msingi zile nguo alizofia nazo ndio zatolewa sasa. Na njia ya kutoa hawa direct moja kwa moja anachukua mkasi na wanakata na makasi. Naam, bismillah, wanavuliwa sasa hizo nguo zake, anakatwa, kisha ndio waanze kumtayarisha kumosha. Angalieni inshallah mwisho tutakuja kuuliza maswala vile tulivyoanza kumosha maiti huyu. Naam, anastiriwa ile sehemu mbili tu, baina rukbati wasurra. Miguu tunaiona sisi leo tofauti sisi na hawa wanavyoosha, hawa ni Wasuudi wanaosha hivyo, sisi tufunika mwili mzima pia ni sawa. Sita, lakini wao washazoea kwamba ufuata vile vile sunna kwamba ni baina sura wa rukba. Sasa zatolewa zile kabla hajaoshwa, pale pale alipo atakuja kukalishwa. Wayasiruna batnahu birifqin wa suhula, watakamua tumbo lake ili uhakikishe kila kitu ule uchafu alionao tumboni watoka. Naam. Kisha vile alainisha viungo vyake, mikono iko sawa, miguu iwe ni rahisi. Naam. Angalieni vile wanavyomshughulikia. Tayeb, wanastiri vizuri. Sasa kwanza wanamfanyia sunanul fitra. Huyu alikuwa ana nini? Ana nywele kwenye ibtai. Angalia wanafanya talini almafasil, kumlainisha viungo vyake ili iwe ni rahisi. Na wale maiti wa kukesha, yafaa siku zima watu wakesha na maiti zao wapake mafuta ili iwe ni rahisi katika taghsili. Anaona mkono vile kwa sawa, kisha baadaye watampunguza ule uchafu wake uliokuwa nao. Naam, anakatwa hizo qisu shawariba. Sunna ni kuacha ndevu na kupunguzwa ile masharubu katika sunna ni fitra. Vile vile mtamuona akipunguzwa. Mara nyingi sisi hatufanyi hivyo. Kitu ambacho kwamba imekatazwa, hafai maiti kunyolewa nywele zake za kinena, lakini hizi kwenye masharubu na hizi za juu juu ambazo kwamba ziko juu juu zile za private part haruhusiwi kuguswa. Wala kama alikufa hakutahiriwa, hafai kutahiriwa, atazikwa vile vile, ataoshwa vile vile bila kunini kutahiriwa. Sasa ndio wanamkalisha kidogo, wamkamue tumbo lake, wahakikishe kwamba uchafu wote umetoka. Angalia vile wanavyofanya kwa utaratibu. Wakimaliza kisha yule atafunga tena kile kifita na kitambara kwenye ile gloves, aanze kumtabawadhisha, kumsafisha kule chini.
Ndio hapa tukasema ni sunna kuingia watu waaminifu, watu wake, kama ni watoto wake, ni ndugu zake, ni mzazi wake, ni babake, anamuosha, ili mambo yote yanayotokea hapo ya aibu wasijue watu wengine kando, wao ni wenyewe wajue na wahifadhi aibu ile, ili upate kuondoa maghfira na wapate kusamehewa dhambi kwa kuwa wameficha aibu za yule maiti. Sasa namtabawadhisha baada ya kwamba ishatoka ule uchafu wake wote. Yuko katika mukaddima, ni introduction, hajaoshwa, ni maandalizi tu sasa. Kwanza yasafishwa, kisha ndiyo atakuja kutawadhishwa. Baada ya kutawadhishwa ndio aanze kuoshwa. Sasa anatawadhishwa udhu wa swala. Naona mikono miwili yote kwa pamoja, anatawadhishwa, anaanza na mikono ghasl yadain, kisha baadaye katika ile almadhmadha wal istinshaq, kwanza anamuosha pale kwenye mkono wake. Wengine na pia haifai maji yaingie kwenye pua, ndio maana kija kimuosha uso atafunga hata ile pua yake atamziba. Sasa badala ya istinshaq wanamuosha tu pale juu juu. Na sasa msafisha hapa, hiyo ndo almadhmadha sasa. Anamsafisha na maji, anamsafisha yani kusukutua, anamsafisha hivyo kwenye mdomo na mara tatu, almadhmadha mara tatu umefanyisha hivyo, na kisha oshwa uso sasa, ila manabiti lihiyata, mpaka kwenye ile sehemu amemelewa ya nini, kama vile unavyotawadhi wewe, na vile vile anatawadhishwa vile vile udhu as-sala. Kisha baadaye atakuja atamosha mkono ila almirfaqaini, yadaini ila almirfaqaini, mashu udhunaini, kwenye masikio yake vile vile katika sehemu za kutawadhishwa. Kisha anakuja mpaka mwisho kumosha miguu yake. Twende hatua baada ya hatua, anatawadhishwa kwanza. Ndio hapa haitaki watu wengi. Sasa kuna watu zaidi ya 20 hapo, utakojui nani mtawadhishe nani simtawadhishe. Kwa hivyo ni sunna wewe watu wa karibu peke yake, tena yule ambaye kwamba anaongoza kuwa na amiri katika kuosha maiti. Sasa tayari hawa hawakuanza na sabuni, meza na sidra, kwa sababu hii sidra ni kama sabuni. Asli ilikuwa ikitumiwa sidra mwanzo, alafu mwisho ikiwa kwa nini kafur. Anaanza kuoshwa sasa na mwanzo ya huko juu kwenye uso. Unaona vile anapopaka ile sabuni kama sabuni, kama kusema shampoo, ile sidra ni mchanganyo sasa, yaoshwa na nini? Na mkunazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha maiti yaoshwe kwa mkunazi, kisha mwisho ndio amaliziwe na kafur. Angalia amemshika pale ili isiingie maji kwenye pua yake anapokuwa anaosha uso. Kisha anakuja polepole anamosha huku, kisha atakuja kupinduliwa, atavuta nguo huku, hakikisha kwamba ameoshwa upande wa kulia mwanzo, maji yatiwe kila mahali. Apitishe mwili mzima kwa juu, ubavuni, kulia, kushotoni, kila sehemu. Unaona sasa amemzungusha upande wa kulia ili hakikishe kwenye mgongo na huko sehemu za siri huku mpaka kutoka juu kule kichwani mpaka miguuni, na huko astiri kabisa. Hivi ndivyo wanavyostiriwa wao, wanastiri sehemu hizi za kustiri, lakini sisi tumstiri mwili mzima, na wengine huku, watu wengine huku kwa tunavyoosha na muosha juu ya nguo, lakini yafaa yule mwenye kumosha madamu amevaa gloves atie mkono, msafishe vizuri, aguse mwili wake, haijakatazwa. Lakini naona mara nyingi sisi huku tuosha juu ya nguo, ni tuhakikishe kwamba tumemosha ikiwa msafi kabisa, wala haitakiwa watu wengi. Angalia hapa kuna yule amiri wao na wawili tu ndio wanaosha, tosheleza watu watatu witra. Lakini sisi leo subhanallah, ya kusikitisha, tuingia watu 20 na huku tuogopana kuambiana, jamani, simpunguzike, room mwenyewe ndogo, dhiki, hakuna tafeni, majasho, watu wakatika, watu wote, marafiki, maswahiba, watu wa mtaani. Subhanallah, haifai kabisa. Tuweni na nidhamu, maiti huoshwa na wale watu wake wa karibu. Na kama ni mtu rafiki yako, mwambie bwana, samahani, nitaka sana uje kumosha babangu, lakini kwa wengi katika familia watanisame, wewe huwezi kuingia, mwambie mtu. Lakini sasa tumekuwa tuhalifu sheria, watu tujiingilia ovyo ovyo, na kama kuna aibu zinaenda kutangazwa aibu za maiti wenu, si sawa wala si vyema. Azungushwa sasa kila upande, hakikishwe kwamba kila sehemu kaoshwa vizuri. Sasa wampangusa na maji sasa, Baada ya kushatua ile ninio, mashallah, hakikisha kila sehemu wamtoa ile nini ya sidra yatolewa sasa. Na hawa ni wataalamu mashallah, wote wanafika na ni waaminifu, wanamuosha maiti wao vizuri kabisa. Naam. Sasa anatakaswa, yani maji ya mwisho atamaliziwa karibu, akishakuoshwa mwisho ataleta maji ya nini ya kafur, kisha ndio mkaushe. Na katika sunna kuoshwa kama nilivyosema, ima jesho moja tu au osho mara tatu au mara tano au mara saba, kulingana na ile hali ya maiti vile alivyokufia. Na kama hana uchafu mwingi sana, mara moja tu yatosha. Sasa mwangalia tena, maskini amosha kule juu, ameziba pua ili maji yasingie kwenye pua. Yataadha almayitu mithla ma yataadha alhayy. Nafikiri sasa kama sijakosea, atakuwa mtia maji ya kafur mwili mzima. Sasa ile maji yalikuwa imechanganywa na kafur, yatiwa mwili mzima. Hii hikma ya kafur ina harufu nzuri, kisha pia vile vile inajalia umaiti haozi haraka kule kaburini ikiwa imetiwa hii kafur. Maji ya kafur yanaenezwa kwenye mwili wote sasa, kila sehemu atiwe maji ya kafur. Na kule upande wa pili haijamfikia pia oshwa tena, iwe ndio ghaslul akhira, jesho la mwisho atiwe maji ya kafur, oshwa na maji ya kafur. Sasa inaletwa chauli nyingine kumkausha. Shamalizika sasa, mashallah, shatiwa maji ya kafuri, yakaushwa mwili mzima sasa. Ili baada ya hapo ni marhala ya takfinul mait. Tuangalie sunna alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo sisi leo tuhalifu yale mafunzo katika kumkafini maiti. Kisha tolewa ile ya maji maji yakaushwa vizuri, kisha hapa tahamishwa mahali kwingine. Sisi mara nyingi sengine ni pale pale tunasafisha pale pale tukausha, na wengine mashallah nishaona kule visiwani wanaweka vitanda viwili, ile cha kwanza cha kuoshewa na cha pili cha kukafiniwa kando. Na kama hamna vitanda viwili hata kimoja yafaa, bora tumhakikishe ile sehemu iko sawa. Sasa hawa wanachukua ile inaitwa nakala ya kumgurisha pale, wampeleke upande wa pili kwenye sehemu nyingine kumkafini. Wamkafini sababu pale ni mahali kuna uchafu na kuna najisi, ndio wanampeleka mahali kwingine upande wa pili akakafiniwa. Na ni vizuri nasi pia tukiwa tukafini tuwe na sehemu mbili, sehemu ya kumosha kando na sehemu ya kumkafini kando. La hamna umbidi sasa pale pale mtandike, mpasafishe, alafu mtandike mashuka mengine ili mkimkafini yule maiti awe mmemweka mahali pasafi. Sasa wanamgurisha na muhamisha na peleka upande wa pili. Imetiwa ile nakala ya kumhamisha pale, mpeleke mahali upande wa pili. Naona sasa ile sanda ishawekwa tayari katikati pale ndio imewekwa pamba, ili ile sehemu private ili yatei kwenye dubur na kubul, ili itamfunika. Kuna wengine wamfunga kabisa kama pempa vile, ili kama kuna chochote kitatokezea baadaye kihifadhike pale kwenye pamba, inawekwa pale pamba. Na sehemu nyingine kuwekwa pamba kama maiti ana jeraha natoka damu, ama pengine mdomoni ama kwenye pua natoka damu, basi uwekwe ile pamba kwa dharura peke yake. Lakini kule kukalafatiwa kutiwa pamba masikioni, puani, lam yathbut fi sunna, haijathubutu katika sunna kabisa. Pamba dharura zake ni mbili, sehemu zake za private za uchi wake ndio inawekwa pamba, na sehemu ambapo kuna donda ama na ugonjwa fulani damu yatoka ndio inawekwa. Sasa napelekwa kwa kafani, tuangalie vile atakavyo mkafini sasa.
Tumesema kafani ya mwanamume ni nguo tatu, ndizo hizo tutaonyeshwa sasa hivi. Thalatha lafaif. Angalia vile zilivyowekwa na yuko katikati. Na katika kukafiniwa ni sunna kuwekwa perfume katika sehemu zake za adha sujud, kuanzia hapo kwenye paa la uso, alafu kwenye mikono miwili na kwenye rukbataihi. Naona kwenye mikono yake miwili anatia perfume, ni miski abyadha au miski aswad. Mashallah, ile kutana na Mola wake hali ananukia harufu nzuri. Kwenye magoti vile vile anawekwa hiyo miski. Ndio mkafini hapo ameanza na kutoa mafuta kwenye sehemu zake, viungo vyake saba, sab'ata adha sujud, paa la uso, mikono yake, magoti yake pale na kwenye miguu. Angalia sasa ile kafanya kwanza hapo, hakuna kukalafatiwa hapo, ala kuja kwa kitu isipokuwa ile pamba ilikuwa tayari ishawekwa chini kule, ishatolewa sasa. Hiyo ndio ana kuanzia kuliani mwanzo kisha kushotoni, ile kipande cha kwanza na cha pili hivyo hivyo, na cha tatu mashallah, kunjua huku na huku, yamina na shimala, kuliani na kushotoni. Kisha kule mbele watamwachia wazi ili watu wake waje kumwajihi, kama tunavyosema hawa wacha uso wazi. Sisi hapa hivi hivi na kafani yake ndio watu wanakuja wanamuaga akiwa tayari tushamfunga na kafani yake. Ngoja tuone vile fungwa miguuni, katikati na mwisho. Watatoa nafasi huku kwenye kichwa ili watu wake waje kumuaga, na ndio wakati wa mwisho sasa. Baada ya hapo, akishakutoka hapo watu hawatamuona tena. Hizi zikifungwa kule kaburini, akiwekwa zafunguliwa, yani wanafunga kiasi alafu wanafanya luzi, alafu nakuwa kwenye hizo sanda zake hivyo hivyo bila kuwa na dhiki kumbana bana, hizo sanda zinafunguliwa kule kaburini akiwekwa. Unaona zinafungwa kiupande upande vile, wale wenye kumweka bismillah ala millati rasulillah wanafungua zile, wanaziacha loose. Naam, namna hiyo. Sasa shakafiniwa kama ada, watu wake watakuja kumwaga kumwajihi, ndio kutaachwa kidogo uso wake wazi, watu wamuone. Sisi hatuachi uso wazi, atakuja vile vile, sababu lau tutaacha uso wazi, wakina mama wakiingia wengine hapo watafanya vituko, pige makelele, wafanye niyaha, huwa haipendezi. Na hii ndio marhala ya mwisho. Baada ya hapo, subhanallah, ameachwa hivyo kusudi watu waje mwajihi, kisha kumuona, kumwombea dua, ndio sasa iwe tayari kuchukuliwa kwenda kusaliwa salatul janaza. Namna hiyo nambusu, kumwombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Na hii ndio mwisho wa mwanadamu. Kila mtu atakakumbuke pale alivyokuwa yule mwenzetu tunavyofanywa, na sisi pia vile vile tutalazwa pale, tutavikwa sanda kama alivyovikwa mwenzetu. Sasa watu washamuona yofungwa. Sisi hapa tuache kichwa wazi. Kwetu huku East Africa mara nyingi watu fanye hivyo. Tushakumfunga sanda, mtakuja kumwajihi juu ya uso wake. Lakini naruhusika kufanya hivyo mtu kama ni babake, ni ndugu yake, ambusu na kumwombea dua. Na sasa kitu cha msingi ni dua, ni swala, salatul janaza. Na swala janaza kama tulivyoeleza ni wajibu, ni fardhu kifaya. Na mpaka mtu akiswali awe na udhu. Huwezi kuswali salatul janaza bila udhu. Watakuja hapa tatuonyesha namna salatul janaza, kisha inshallah tukitoka hapa tutakwenda kuelezea namna ya kuzika kaburini, tuangalie. Naam, salatul janaza. Takbiri ya kwanza wasoma suratul Fatiha. Takbiri ya pili asoma salatu ala nabi kama yule kwenye tashahud, Bisighati Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Takbira ya tatu kuna dua karibu tatu hawazisoma, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Nyingine Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa ghaibina wa shahidina wa kabirina wa saghirina wa dhakarina wa unthana. Hawa takbira nne wasomi dua tu, salamu tu, Allahu akbar. Unaona hapo, assalamu alaikum, moja tu, sio mbili, lakini imethubutu pia mbili pia za kutoa. Hawa katika takbiri ya nne hawasomi dua. Sisi katika takbiri ya nne inda almadhhabi Shafi'i tusoma nini? Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Naam. Na masala kuinua mikono, ikhtalafa ulama fi mas'alatayn, yani imam katika salatu janaza anaye kauli ya kwanza ni atainua mikono tu kwenye takbiratul ihram, asome suratul Fatiha. Akimaliza kusoma suratul Fatiha atasema Allahu akbar, takbira ya pili bila kuinua mikono, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya tatu Allahu akbar bila kuinua mikono, ile dua ndefu. Ya nne Allahu akbar bila kuinua mikono, asome Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Zote kauli mbili ni sahihi. Usije kuona vipi bwana, mimi siinue mikono, maana hii pia ni sahihi na ni raji, na ile anayoinua mikono pia iko dalili yake. Kwa hivyo zote mbili zimethubutu. Na salamu katika salatul janaza ni moja tu, hakuna salamu mbili, lakini pia ajaza baadhi ulama taslimataini. Inshallah sahihi, tuangalie masala ya kuzika na utaratibu wa kule kwenye kaburini baina lahdi na shaq. Tuko kwenye maziara huku. Hapa tuonyeshwa washakwenda ziarani. Salatul mait yasaliwa msikitini ama kwenye musalla, zote zimethubutu. Aliwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsalia mmoja sahaba msikitini, na mara nyingi alikuwa akisalia kwenye musalla. Kule Madina kulikuwa Masjidul Ghamama, hata Masjid Nabawi iko kando, ilikuwa salatul janaza kija kisaliwa kwenye musalla. Na tulipokuwa ni wanafunzi sisi tukisoma Sudani, ilikuwa iletwa jeneza pale tukisalia nje msikiti musalla. Kwa hivyo zote imethubutu, kama vile salatul Eid masali musalla al-Eid, na salatul janaza inasaliwa kwenye musalla al-Eid, na msikitini pia imethubutu. Hasa tuonyeshe hapa imam anasimama kwenye rasi almaiti arrajul, yani maiti wa kiume, imam anasimama kwenye kichwa chake, na kama ni mwanamke anasimama katikati. Sasa hapa tuonyeshwa namna ya kumsalia maiti. Na msikitini ni hivyo hivyo, tukiweka jeneza, kama ni mwanamume peke yake, imam atasimama kwenye kichwa cha yule maiti wa kiume, na kama ni mwanamke atasimama kwenye katikati. Na deni, swala la deni, masala ya dhima, asema Sheikh haifai kabisa, ikiwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliletwa jeneza akakataa kusalia, akasema sallu ala sahibikum. Sahaba Abu Qatada radhiyallahu anhu alikuwa jua ile maiti akasema, ya Rasulullah, hizo dinari mbili mimi nitakazozilipa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia. Hadithi sahihi, Mtume asema nafsul mu'mini mu'allaqu bidainihi hatta yuqdha anhu, nafsi ya Muislamu mu'min akifa itakuwa mu'allaq, haendi kokote, itakuwa kwenye dhiki na taharuki mpaka alipiwe deni lake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kata kata kumsalia maiti ambayo kwamba alikuwa daiwa. Abu Qatada alipokubali tu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia. Kisha Mtume akamuuliza siku ya kwanza, ushalipa deni ile ya maiti? Sema ya Rasulullah, sijalipa. Siku ya pili bado sijalipa. Siku ya tatu nimelipa. Mtume hivi sasa leo ndio umelipa, maiti yuko katika hali ya amani, lakini hizo siku mbili ulikuwa umemwacha katika hali ngumu sana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ni muhimu sana wale wanaokubali dhima ya maiti zao wasichelewe, walipe siku zile zile. Akibakia na deni huwa katika hali ngumu yule maiti. Kwa hivyo ni muhimu sana, nafsul mu'mini muallaqu bidainihi hatta yuqdha anhu. Tusifanye mchezo mchezo, mtu achukue dhamana kisha baadaye akamwacha kama ndugu yake miaka na vikaka, kumbe deni la watu hakulipa. Alezea masala ya ikhtilafu za takbiratul Eid kama nilivyosema, yani takbiratu salatul janaza sio Eid, ni yaweza kunyanyua mikono, aweza pia usiinue kwa ile takbira ya kwanza, na zote kauli hizo zimesihi. Kwa hivyo utaona watu wengine wasalia salatu janaza wainue mikono, imethubutu. Naam.
Aeleza mume asimama huku kwenye na mwanamke atasimama katikati yake. Kuna hikima gani? Mbona jeneza mwanamke imamu asimama katikati ya mwanamke? Asema mwanamke ameheshimiwa. Hata katika kuzikwa pia unaona hii jeneza inachukuliwa ikiwa open. Hata kule Saudia utaona zile jeneza salatu ala amwati rahmakumullah zimechukuliwa ziona hivi na sanda yake zimefunikwa pengine ni shuka. Lakini jeneza mwanamke ni muhtarama, inatiwa ndani alafu kwenye ninio kwenye tusi inafunikwa. Ilikuwa sunna maiti zetu tuwazike hivi hivi open bila kuacha kwenye jeneza, kwa machela tu hivi. Ndio anavyozikwa mwanamume. Mwanamke ndio afasitiriwe, sababu ni mwanamke lazima asitiriwe kama vile anavyojistiri akiwa hai. Na hikma ya imamu kusimama katikati ya mwanamke ni kwamba anastiri wale uchi wake ili hata wale maamum wasimuone ile shepu ya ule mwanamke ile anavyosalia, japokuwa kwa ndani ya jeneza haonekani, lakini ni ihtiram. Sasa hapa aonyesha sasa, shaelezea maelezo yake ndio waswali. Ampige takbiratul ihram kwanza, Allahu akbar, anasoma suratul Fatiha. Takbira ya pili asalia Mtume, salatu ala nabi bi sighati al-Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Ya kusikitisha, wengi siku hizi Waislamu hawasalii maiti. Utakuta jeneza imepelekwa msikitini, watu karibu 50 wako nje. Subhanallah, ni aibu. Takbiri ya tatu, hata kama hujui dua zote, at least uhifadhi Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Hawa wanaongeza na ya pili, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa kabirina wa saghirina wa dhakarina wa unthana Allahumma man ahyaytahu minna fahiya lil islam man tawaffaytahu minna fatawaffahu lil iman. Hata ile nyingine Allahumma la tahrimna tunasema katika takbira ya nne, hawa madhahibu al-Hanabila wanasema kwenye takbira ya tatu Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'd lana. Wakitoa ile taslimu ya mwisho utamuona akitoa salamu takbiri ya nne, Allahu akbar, aywa toa salamu tu, tena salamu moja tu. Alahya minhum wal amwat, pia waombe Waislamu katika hii tasbih. Allahu akbar, amesoma Allahumma la tahrimna ajra wala taftina ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Fimbo moja kwa moja, hakuna mbili. Sisi tutafanya vipi? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taslim sunna arrajul min alaqwali ni moja tu. Ukileta mbili pia wengine wana dalili yasema imethubutu kuleta mbili. Kwa hivyo sio masala ya ikhtilafu. Lakini asli ni moja tu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Tayeb. Aelezea sasa zile tofauti za kuinua mikono, takbira zote kuinua na kutoinua zote zimethubutu hizo. Sasa maiti ndiye huyu, tuangalie katika kuteremshwa kule kaburini, teremshwa vipi? Kwenye muakhara rijilaihi. Tunaona kule upande wa kushoto, lakini kiteremshwa na kichwa hivi, lakini kisha kuwekwa pale kwenye kumweka pale bismillahi wa ala millati rasulillah, yani elekezo kibla, wala hakuna ile habari ya kufunguliwa shavu tu mtanga tu, hapana. Subhanallah, asatolewa. Na hii ni maiti ya kike, unaona vile alivyofunikwa, aheshimiwa, huwezi kuona ile alivyofunikwa sanda yake. Na katika kusalia tasoliwa vipi, atuelezea zikikusanyika maiti mbili, maiti ya kiume na maiti ya kike. Kwanza inatangulizwa ile maiti ya kiume karibu na imamu, kisha imamu atakuwa kwenye position ya kichwa chake, kisha ile maiti ya kike itakuwa mbele yake. Angalia vile itakavyowekwa ili position au imamu yuko katikati hii jeneza ya pili, yuqaddamu rajulu, yani maiti ya kiume ndio inatangulizwa. Angalia sasa, analipanga vizuri, kisha ndio atasimama pale katika position. Ona sasa, akisimama pale itakuwa ameelekea mkabala wa kichwa cha maiti ya kiume, na at the same time hii jeneza ya mbele itakuwa katikati yake hapo. Atuelezee hikma kwa nini asimame katikati ya mwanamke. Wengine madhhab Malik yasema pia mwanamume sala kama vile mwanamke tu kwenye sadri rajul, lakini sahihi ni kwenye kichwa, maiti ya kiume kwenye kichwa chake simame na maiti ya kike katikati. Na hikma ni hivyo alivyosema, ili inakuwa ni sitara, hata wale maamum wasimuone yule mwanamke mbele, anafanya yani hajib. Naam, unaona ataonyesha hapo katikati, hapo ni kati, na kirudi nyuma itakuwa ni mwanzo mwa kichwa cha maiti ya kiume.
Anasema anaheshimika mwanamke akiwa hai na akifa pia vile vile anastiriwa namna hiyo, huioni ile shepu yake mwili wake vile ilivyo ndani ya hiyo nashi. Na hii ni sunna ya Sayyidatina Fatima radhiallahu anha aliposema kifa itakuwaje mimi watu wote wataniona, ndio ikawekwa kwamba lazima kifa Fatima radhiallahu anha binti ya Mtume afunikwe vizuri tu kwenye hiyo nashi. Ndio sunna ya mwanzo jeneza ya Kiislamu mwanamke kufunikwa namna hiyo, lakini wanaume walikuwa wazikwa openly, kila mtu aone kwamba huyu ni maiti amekufa mwanamume. Mwanamke anaheshimiwa kama vile anavyojiheshimu katika uhai wake, na akifa pia vile vile hata kuoshwa kwake. Angalia sanda zake ni ngapi? Kafani ni tano. Mwanamume kafani zake ni ngapi? Ni tatu. Na katika kuzikwa pia ile kaburi lake ndio lafunikwa ili watu wasione, wale wanaoteremsha maiti wasione kwamba anamteremsha mwanamume. Ya mwanamume itaka iwe open, ya mwanamume inatakiwa iwe open. Sasa inshallah tunaenda moja kwa moja katika namna ya kuzika, tuone. Haya, maiti inapelekwa sasa, anakwenda kuzikwa vipi, watamteremsha? Na sunna kuchukuliwa maiti ni la tutbau janaza bisauti wala nar. Yani sitakosea mara mbili. Sauti hata kama ni ya dhikr haifai. Na sisi mara nyingi tujisahau, subhanallah. Tunazungumza hapo, ndio mahali watu wanazungumza siasa, watu hawakutani mpaka siku ya mazishi, wazungumza biashara zao, makosa. Ilikuwa ni mahalul idhatu wal i'tibar, kila mtu amenyamaza, na cha zaidi pengine akishakufukia ule maiti ndio akamwombea dua maiti ile kibla muombe dua. Lakini sasa imekuwa watu wazungumza wamtukua maiti kwa makelele, wengine kwa takbirat al-Eid na salatu ala nabi, ambapo si mahala pake hapa. Angalia lahdi tuonyeshwe vile ilivyo. Kuna lahd wa shaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-lahdu lana wa shaqqu li ghairina. Lahdi ni ambayo kwamba inakuwa kwenye atrafu al-qabri kule kwenye nchi, na shaq ni ile ambayo kwamba yachimbwa katikati huku na huku. Mara nyingi kama ardhi ni laini sana, pengine ikichimbwa hii lahdi kaburi linaweza kuporomoka, basi umbidi ichimbwe nini shaq kwa dharura, lakini asli bora zaidi ni lahdi. Pale ndipo anapowekwa ndani maskani yake ya mwisho, bismillah wala millati rasulillah, wafungue vile nini, utaona vile atakavyowekwa maiti. Na mashallah kuteremka hapa sunna pia ni watu watatu ama ni watu wa witran watatu ama watano, na kama pia hakuna namna, pengine mahali dhiki, maiti ni mdogo, watu wawili pia inatosheleza, lakini sunna zaidi ni kuteremka watu wangapi? Watu watatu. Tuone sasa nakuja kuzikwa maiti huyo. Unaona kila mtu anamuona pale, hakuna baada ya kufichwa fichwa, kuwazi. Na kaburi hapa alifunikwa, anazikwa, kila mtu anashuhudia wale wanavyomweka kwenye lahadi. Sunna aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapomweka aseme bismillahi wa ala millati rasulillah. Mambo ya kusikitisha leo utasikia watu waadhini pale, itabidi tukimu tusalini pale pale. Ma baada al-adhani huwa al-iqama wa ma baada al-iqama huwa sala. Hakuna mambo haya, ni makosa, ni kinyume na sheria. Allahumma hadi qaumin fa innahum la ya'lamun. Anawekwa bismillah wa ala millati rasulillah. Na hawa kwa hawatumii mbao, wanatumia matofali aliyoyapanganisha badala ya nini? Badala ya mbao. Hapa subhanallah, kuna vituko huku kwetu, na sallallahu salama kuadhiniwa pale, tulikuwa bado tuko na microphone pale, wakaadhini vizuri, lakini ni makosa jamani, haikuthubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam wala maswahaba wake hawajazika wala kuadhini watu ndani ya kaburi. Nini mtu atakuwa jitihadi, kaifa tajtahidu ma an-nas, hajafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuadhini ndani ya kaburi. Sasa ndio ataelezea shekhe, ashamweka sasa pale bismillah wa ala millati rasulillah, ameelekeza wapi? Kibla. Pale atauliza tufungue ama tusifungue, vile vile nini, bila shaka hapafunguliwa hatu wala kuna habari kutolewa shavu likaguswa mtanga, pana. Kisha kuwekwa wale matofali, watachukua na udongo laini laini wamfunike vizuri, kama vile tunavyoweka bao sisi, zikatoka nafasi nafasi, leteni miti majani, tukajaliza jaliza ili sasa hao huku wanatumia hivyo, Sudani, Kuwaiti, Cairo, Misri wanatumia. Sisi huku kwetu East Africa ndio tuwazikana nini, tutumia mbao. Anapanganishwa ile nini matofali mwanzo mpaka mwisho. Na hii makaburi kuandikwa majina na kunyanyuliwa aktharu min ashibri haram, la yajuz, haifai. Wakati wa Saidina Umar radhiallahu anhu alipoona makaburi yameweza kunyanyuliwa kujengewa, aliwaambia maswahaba wale wote, kila kaburi lilonyanyuliwa livunjiliwe mbali, lifanywe level sawa sawa, hakuna mchezo. Na kule Maka na Madina ukienda Baqi au Shuhada Uhud au Maka pale kwenye Jannatul Muala utakuta makaburi yote level moja. Kwenye Shuhada Uhud, Sayyidu Shuhada na kina Musa bin Umair na Abdullah bin Jahsh, kaburi zao ziko mahali pamoja, zote ziko chini level moja. Hakuna hata kaburi moja iliyojengewa Iliyotiwa tiles au iliyojengewa kubwa. Kuna wengine wametia tiles kule Kikoani Mombasa, naomba jamaa bado kutengeza nini turu ni bati sasa, ili mvua ikinyesha pia isimguse maiti. Waliyadhu billah. Sasa kila mtu akitia tiles wajengee, tutazika wapi? Kisha tutakosa mahali pa kuzika. Watu wanafanya mukhalafa, hamna hata hivyo walivyofanya kwa Sheikh asema ni makosa kaburi kujengewa na kuandikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamzika nani Uthman bin Madhun aliweka jiwe tu hivi kama alama, asema hii nimeweka ni alama nijue kaburi la ndugu yangu Uthman bin Madhun, lakini hajaandika al-allama al-fakham al-dharih al-mar'i Sheikh Uthman bin Madhun, hajaandikwa maneno hayo. Mambo kusikitisha. Na ukiambia watu wanaenda kuhiji kufanya umra kila siku waona kule kwenye maziara ya Shuhada Uhud na maziara ya Jannatul Mualla, hamna kaburi hata moja limenyanyuliwa. Ila aina tadhhabuna ya jamaa? Angalia sasa kule kumetoka nafasi kumekuwa kijiwe wazibwa zibwa, kisha utachukua na udongo wafunike vizuri. Yule maiti yuko na sanda yake na harufu yake mzuri, udongo huu mtanga tukimfunikia ule mtanga haumgusi. Na kama ni mwema yuwasau qabrahu madda albasar. Angalia sasa wanatengeneza ile lahadi vizuri sana. Sasa bismillah wala millati rasulillah, hakuna adhana wala sikuahidi pale, Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa, watu wa takbiratul Eid. Tuko kwenye huzuni sisi, tumwombee Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ihshurhu man nabiy sidikin, wa ile watu wa takbiratul Eid, sallu ala nabi, makelele fujo moja kwa moja. Haya yote hajathubutu ndugu zangu katika imani. Angalia sasa watukula udongo sasa kuzibwa zile tembe tembe, ile hata akija mnyama mbaya akifukua hawezi kubambua pale, atafika pale pale atashindwa kumtoa maiti. Ndio hikima yake ule ubao waziba sibaa min alhayawan, wakija wakichimbua kaburi hawezi kumfikia maiti, anakuwa muhtaram pale pale na amali yake. Maiti afuatwa na mambo matatu, yarudi mambo mawili, jambo moja labakia pale. Yatba'u almaiti thalatha, ahluhu wa maluhu wa amala, jamaa zake na mali yake na amali yake. Jamaa zake watarudi kama anziko na magari yake na piki yake itarudi, lakini amali yake amalun salih yunisuhu wa huwa wahdahu. Ndio hiyo awwalu lailati fil qabri, ni pale taka mtu azingatie pale, ushafungiwa ndani pale, sio kwa bao wako. Madha baqiya, ni ile amali yako ndio itakuliwaza ndani ya kaburi. Ndugu zangu katika imani, huo ndio mwisho wetu sote, na hili kaburi ndio kafa bil mauti wa'idhan, yatosheleza mauti na kaburi ikawa ndio mawaidha. Ndio Saidina Uthman radhiallahu anhu alipokuwa yushayul janaza alikuwa akilia mpaka ipo tunafahamu. Jamaa wakimbeba mbona hivyo, asema naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-qabru awwalu manazil al-akhirah, haya ndio materemko ya mwanzo ya akhira. Fal-qabru rawdha min riyadhil janna. Angalia mwisho, tengezwa hivyo tu basi. Na yale maji, sunna ya kutumia maji ni kwamba siku za upepo upepo, vumbi vumbi ndio tumika maji, lakini siku za mvua haina haja kuletwa maji pale baada ya kuzikwa kutwa kwenye kaburi. Haya maji hikima yake ni ule mchanga na udongo usisambaratike kabisa. Kisha baadaye pia aelezea hapa Sheikh, ushakumfukia sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema istaghfiru li akhikum fa innahu alana yus'al. Katika sunna ni kila mtu alekee kibla amwombee maiti, hivi ndivyo ilivyothubutu pale kwenye kaburi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam mbakie kiasi ya kutindwa, kama ni kitindo kugawanywa nyama, yani muda mrefu pale usimame muombe dua kwa urefu sana, chukua dakika 15, 20, 30, muombe kila mtu kivake. Na wale ambao kwamba hawajazoea hajui dua, hata mmoja akiomba tu akitikia pia si makosa, lakini asli sahihi ni kwamba kila mmoja alekee kibla amwombee yule aliyezikwa pale. Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Allahumma ighfir lahu waskinhu fil janna, Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna, Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani, Allahumma ihshurhum min nabiyyin wa siddiqin wa salihin, Allahumma ati kitabahu biyamini. Dua nyingi wamuombea pale, kila mtu muombe, na kitu cha msingi ndicho kitakachomfikia nani maiti pale kaburini ni dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mwanadamu akifa, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathi sadaqatin jariya au ilmun yuntafau bi au waladin salihin yad'u la. Hapa ndio mwisho wetu sote ndugu zangu katika imani hii. Kaburi hiyo ndio mawaidha. Wale ambao kwamba Allah amewafikia kwenda kufanya haja maumra, wanaona kule shuhada Uhud na makaburi yabaki vile yalivyo, na mengine yashachimbwa tayari. Subhanallah, ngoja watu waje kuzikwa tu, hakuna kaburi ambalo kwamba litanyanyuliwa hivi yalivyo hapo tayari. Sheikh alikalalamika kwamba ataleta watu wayavunje makaburi yote. Kwa sababu gani? Haifai kuwekwa alama hizo. Naam, hapa sasa ndio mwisho wa mwanadamu ashafukiwa, ni sasa hayatul barzakhi atwalu min hayati dunya. Ndugu zangu katika imani, tujue kwamba maisha ya barzakh ni maisha marefu kuliko maisha hata tunaoishi hapa duniani. Wewe ukizidi sasa hivi pengine unaweza kufika miaka 70 au 80.
Hebu tuwaulize mababu na mababu na mababu zetu na manyanya na manyanya zetu wameishi miaka mingapi? Hapo ni karibu sana. Turudi kwa Nabii Allah Adam alayhi salam, yeye na mitume mingine waliotangulia. Tuje kwenye Nabii na Muhammad ni khatamul anbiya imamul mursalin, uko katika hayatul barzakh. Ukimsalimia hapa Mwenyezi Mungu aregesha roho yake itikia salamu. Wewe tunaambia mimi ustadhi kwenda umra salimia mtume, kwamba tabidi nilipe nauli hapa mpaka Nairobi, Nairobi pale ndege mpaka, lakini safari umenituma, si ndio? Lakini ukimsalimia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale on the spot yaregesha roho yake itikia salamu. Subhanallah. Lakini watu wamekosa kufahamu. Allahumma salli assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu ala nabii Muhammadin. Ukimsalimia aitikia salamu. Kuna haja kutuma watu ndio kusalimia mtume. Salatu ala nabi, ukiketi kumsalia mtume ni ibada. Ila ukimsalia kwa siri, ukiomba dua, ukianza kumhimidi Mwenyezi Mungu na salatu ala nabi mwanzo na mwisho, basi itakuwa wewe wapata nini? Fadhila istijabati dua, kwa sababu ya salatu ala nabi. Ndugu zangu katika imani, hapa ndio mwisho wa darasa yetu ya leo. Kama kuna swala lolote insha Allah mtaniuliza, mnaweza kuwashata sasa, na kama hakuna nitauliza mimi. Naona hawajamaliza hawa. Tuonyeshwa kabri la, yani maiti ya kike vile anavyoletwa kuzikwa, tofauti na vile alivyozikwa mwanamume. Yani katika kumpokea kwake wanafunika ile nini, ile iliyofunikwa juu ndio inastiri kaburi. Hata ukimweka sema bismillah ala millati rasulillah la ahadan yaraha, hakuna mmoja atamuona vile anavyoyoko. Sasa hapa tunaonyesha shaq, unaona imechimbwa katikati. Kwa mwanamke nafikiri inakuwa ni afdhali kwa zaidi, kama mwili wa mtu vile ukubwa wake na nini hajmu yake inabidi hivyo, au pengine ardhi kama nilivyosema ni laini, tukichimba lahadi itakuwa ni shida, basi yachimbwa katikati, ndio shaq. Na zote zimethubutu, japokuwa lahdu afdalu min ashaq. Angalia maiti yanavyostiriwa maiti ya kike. Mwanamume haifai kuwekwa ile, itakawe open, kila mtu aone ile jeneza inavyowekwa jeneza ya kiume. Naam. Hapo basi kuna kuwa na takbirati al-Eid na sala za mtume nyingi. Anapokuomba dua kusoma hapo ni bismillah wala millati rasulillah, na baada ya kufikiwa kila mtu aombe dua. Na masala ya ta'zia, Al-Allama Al-Albani rahimahullah sema ta'zia yawmun wahid. Al-akharuna min al-fuqaha sema ta'zia ni siku tatu. Ile watu ambao wankuja pengine kumfiliwa jana mpaka atakapokuja siku ya pili, siku ya tatu, ndio ile siku ya tatu ndio mwisho. Lakini leo tu halifu kuna mpaka 7, kuna mpaka 20, kuna mpaka 40, kuna mpaka haulia. Happy death day to you, si birthday tena. Kwanza birthday hamna katika sheria. Na hiyo death day pia ni hivyo hivyo. Kwa sababu ukisherehekea happy birthday yako ndio sherekea kufa kwako. Kila siku minus 1 subtract 1. Ati mwaka jana ulikuwa miaka 17, leo umefika miaka 18. Watengezwa keki. Subhanallah, wakata na mishumaa. A'udhu billah. Nafuata mila Mayahudi na Manasara. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache atujalie tuwe ni minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tufahamishe na atuwezeshe kujua namna kuosha maiti na namna ya kuzika. Kama kuna swala lolote moja au mbili kabla kujaadhiniwa, insha Allah muulize. Naam. Naam, Sheikh.